Alishawahi kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi ama IGP wa Tanzania kutoka Mei 29, 2017 mpaka Julai 19 mwaka 2022, na kwa sasa ni balozi nchini Zimbabwe.
Askari wenzangu hapa, tukiwa tumevaa hizi uniform watu mambo ya Mungu ndio kila kitu. Hizi uniform kuna siku utaweka pembeni, utaingia kunakohusika kule, unabaki hakuna cha renki, hakuna cha mabunduki,
Huyu si mwingine ni Simon Sirro, ambapo alijaribu kusihi akiwa kwenye gwanda lake watu kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
kumbuke sana, kumbuke sana kuheshimu.
Je, wewe wafanya hayo? Msikie hapa akibainisha haya.
Ambia askari wenzangu hapa, tukiwa tumevaa hizi uniform huwa tunasahau mambo ya Mungu. Mungu ndio kila kitu. Hizi uniform kuna siku utaweka pembeni, utaingia kunakohusika kule, unabaki peke yako. Hakuna cha renki, hakuna cha mabunduki, hakuna cha nini. Tukumbuke sana kusali na tukumbuke sana kuwaheshimu watu.
Na katika utendaji wake, Kamanda Sirro alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kupenda haki katika kazi yoyote ile inayofanyika kama askari polisi, na kwa wananchi alipenda haki itendeke vile vile, na wananchi wasijihusishe na masuala ya rushwa. Na hapa yalikuwa ni baadhi ya maneno yake wakati wa utendaji wake akiwa kama IGP wa polisi nchini.
Unasema leo mimi ni IGP, sio? Kesho mimi sio IGP, narudi kwenye uraia wa kawaida, sio? Ninachotakiwa ni kutenda haki nikiwa kwenye nafasi. Ninachotakiwa ni kwamba kesho nikiondoka wakumbuke kuna mtu aliitwa Sirro amepita hapa, sio? Ametusaidia nini? Sio kwa habari ya mshahara tu. Timiza wajibu wako ni jambo kubwa, sio? Na mimi wananchi niwaambie, mna haki zenu za msingi. Ukiona askari mbabaishaji, mwambie acha ubabaishaji, hiyo haiko kwenye sheria ya polisi, sio? Usiwalazimishe polisi kupokea rushwa. Mmenielewa? Umefanya kosa la bodaboda, lipa faini 30,000, ile fedha 30,000 na kwenda kwenye kulipa kwenye mfuko wa serikali, unaletewa madawa. Unapompa 5,000 huyu askari anakwenda kula yeye na watoto wake wakati ana mshahara. Si sawa, mmenielewa? Sasa kuna zile rushwa mnalazimisha zile. Unakosa, afande nisaidie, afande nini nini nini, mpaka unamuingizia mfukoni. Tuache. Sawa sawa. Makofi hapo. Wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa, kama umeshindwa wajibu wako, namwandikia mkurugenzi, unatoka pale, wala hamna shida. Tunapata kiongozi mwingine, sawa?
Naam, shukrani sana mtazamaji. Mimi ni Uswege Mwaka.